Ili mjue jambo ambalo litawauma na litawakula nyote ni hii ghasia inaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amebadilisha siasa zake kuwa uwanja wa pesa. Rigathi Gachagua amebadilisha siasa zake ili kujifaidisha na kujinufaisha mwenyewe. Nimeshangaa kwa kuona Bwana Rigathi Gachagua, His Excellency, the impeached deputy president of this country, the only ati pale Ol Kalou, mtu ambaye anasimama chama na chama ya DCP, nomination fee which is non-refundable eti utoe 250,000. Mimi nashangaa kuuliza wananchi, we have nine aspirants pale Ol Kalou na wote wanataka kusimama na chama ya DCP. For those nine aspirants, ili waingie kwa nomination, wanatoa kila mtu 250. That is about 2.5 million. Mimi nashangaa for only one constituency Gachagua unaingiza 2.5 which is non-refundable. Only one ndio ataenda, na we mwenyewe already tunasikia fununu, kuna mtu ambaye umepea ticket already ako nayo kwa mfuko. Tunataka kuuliza Gachagua, is this the way unataka kuredeem hii Kenya? Is this the way unataka kuokoa hii Kenya kutoka kwa hii fisi ingine inaitwa Ruto? Is this the way DCP itaokolea wananchi na kuwafanya wasiingizwe kwa mtego ya UDA? Rigathi Gachagua na chama yako yote, shame on you guys. Jueni kuwa if we want to liberate this Kenya, hakuna haja ya kuitisha wananchi pesa mingi hivyo just because unataka tu waingie MP. Rigathi Gachagua, fanya hivi, hiyo ulafi yako, we know you're heading to London next month, na tunataka kukuambia hiyo ulafi hata